Hello, naitwa Mary, nasoma chuo kikuu cha Jordan. Siku ya leo ningependa kuchukua nafasi hii kuweza kushirikishana na vijana wenzangu katika swala ambalo tunakutana nalo katika maisha yetu na tunalo kama vijana na sidhani kama tunaweza kulikwepa. Swala zima la mahusiano. Vijana kama vijana katika umri wetu kuanzia miaka 18 mpaka 25 tunakuwa katika labda hizi levels za A levels au hata O level pamoja na vyuoni, tunakuwa tunajiingiza ama tunajiengage katika mahusiano, and sio jambo baya kwa sababu we have to share our stuffs, si ndio? Kama mtu unakuwa na mwenzio mna share some stuffs, mnaweza mkawa mnasaidiana katika jambo moja lingine, sio kitu kibaya na wala sio kwamba inakatazwa, hapana. Lakini je, ni kwa namna gani unayapa mahusiano yako nafasi katika maisha yako na ratiba zako nyingine? For instance, nina rafiki yangu ambaye alikuwa na boyfriend wake kwa muda kidogo since tukiwa advance, tukamaliza form 6 pale. Kama unavyojua maisha ya advance hivyo, hauwezi kuwasiliana na mtu wako kwa muda mrefu au kwa fluently, kwa sababu tunakuwa tuko shule na haturuhusiwi simu, ila ukirudi hivi holiday mnawasiliana, maisha yakawa yanaenda, zawadi nini, okay. And tukamaliza form 6 tukarudi tukaja vyuoni sasa, maisha yakawa yanaendelea vizuri, mawasiliano mwanzo mwisho. And kaka alikuwa yuko very loyal to his girlfriend, yani hakuonyesha any kind of cheating, hakuwa na shida yoyote kwa girlfriend wake. And walikuwa wanaishi vizuri, na msichana alikuwa anaamini kabisa kwamba yeye ndo mwanamke sahihi kwa yule mwanaume, yani alikuwa anaona kwamba yule ndo mwanaume sahihi wa maisha yake, na alikuwa anajua kwamba hapa mimi yani sina tena chaguo jingine, hapa maisha yangu ndo yataishia top hapa, and I will be with him for the rest of my life. Basi walikuwa wanawasiliana hivyo, lakini sasa vitu vikaja kubadilika baadaye. Sometimes akawa anamuuliza kwa nini labda mbona unakuwa very busy siku hizi? Anamwambia tu I don't know, niko tu busy, niko nakuwa hivi. At last sasa yule dada hiyo siku anatafuta na namba ngeni. Hello, yes. Naongea na Priska? Ndio. Unamfahamu John? Amwambia ndio. We nani yako? Akamwambia ni mpenzi wangu, boyfriend wangu. Akamwambia John ni boyfriend wako? Akamwambia ndio. Akamwambia samahani, mbona mimi John ni mume wangu, tuna ndoa ya miaka 4. Guys, yule dada nilimwonea huruma kwa sababu yani ile ndo ilikuwa kama yani ilikuwa ndo tumaini lake la mwisho. Hakuwa hata na mawazo kusema kwamba kuna vitu vyote ambavyo vinaweza vikatokea, kwa sababu through all those years yule kaka hakuweza kuonyesha namna yoyote ya any cheating au kwamba alikuwa na makando kando mengine katika maisha yake. Walikuwa wanaweza kukutana hivi, hata simu anampa, haoni, yani haoni shida yoyote. Lakini at last ndo hivyo, alikuja kugundua kwamba John alikuwa tayari ni mtu na familia yake. Kwa hiyo hakuwa na njia nyingine, hakuwa na any option. Ilikuwa tu ni kumwachia John aendelee na maisha yake na ndoa yake, naye abaki aendelee kutafuta maisha yake. For real, nilijisikia vibaya sana kwa ajili ya rafiki yangu. So my dear friends, love lazima iwe katika maisha yetu kweli kama vijana, lakini we have to take care of ourselves.